Kuokolewa kwa Yohana. Tulisoma kwenye kitabu cha Ufunuo 1, tukaona ya kwamba kitabu cha Ufunuo kinaitwa Ufunuo maana kinafunua kitabu cha Danieli, kinafunua siri za mwisho wa dunia, siri ambazo hata Danieli angezielewa, zinahusiana na matukio ya mwisho wa dunia. Na ndio tuliona Danieli aliambiwa katika ile Danieli 12:4, na akaambiwa afunge hayo maneno, atie muhuri mpaka wakati wa mwisho. Kwa hiyo kuna mambo yalikuwa yaelezeke, yale watu waelewe wakati wa mwisho, na ndiyo maana Yohana aliye ya mwisho wa dunia. Ufunuo 1:3, mtumishi. Ufunuo 1:3.
Heri asomaye na hao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati huu karibu.
Na ndiyo maana kitabu cha Ufunuo kinatangulia kisema heri yule atasoma na wale watasikiza mambo ya unabii wa kitabu cha Ufunuo na kuyashika. Mambo matatu: kusoma, kusikiza, na zaidi kushika. Ndiyo, mtu anaweza kuwa hajui kusoma lakini anasikia, lakini zaidi cha maana ni kushika, kuelewa, kuyatia moyoni mambo ambayo yameandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo, maana wakati ukaribu, tunaishi wakati wa mwisho. Sasa tukaangalia kwenye hiyo Ufunuo 1, Yohana alikuwa katika kisiwa cha Patmos, amewekwa pale kwa sababu ya kuhubiri Injili na kwa sababu ya unabii wa siku za mwisho. Akiwa pale ndio Yesu akaongea naye, ilikuwa ni siku ya Sabato. Yesu alionekana akiwa amesimama katikati ama anatembea katikati ya minara saba na akiwa ameshika nyota saba, na hivyo tukaona akaambia Yohana, yale nitakuonyesha uyatume kwenye makanisa saba yaliyokuwa huko Asia, kama vile tunaona hiyo Ufunuo 1:4. Nayo makanisa tukaona ni ya kwanza ni Efeso, ya pili ni Smirna, ya tatu ni Pergamos, ya nne ni Thyatira, ya tano ni Sardi, ya sita ni Philadelphia na ya saba ni Laodikia. Na tukaona majina haya ya makanisa saba katika roho ya unabii, kitabu inaitwa Acts of Apostles ukurasa wa 585 aya ya 3, ikasema majina haya ya makanisa saba ni mfano ama fumbo likielezea kanisa katika vizazi tofauti ama nyakati tofauti tofauti katika kipindi cha Ukristo. Kwa hivyo akaelezea saba inamaanisha ukamilifu, na kwa hivyo mifano ambayo inatumika ni kumaanisha ni ujumbe ya kwamba utaendelea mpaka mwisho wa nyakati. Na anaelezea mifano hii inadhihirisha tabia ya kanisa, hali ya kanisa kipindi hicho katika nyakati tofauti tofauti. Kwa hivyo tukaona kila jina katika majina hayo saba, Efeso, kila jina la kanisa linasimamia hali ya kanisa kipindi hicho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na tukaona neno Efeso inamaanisha kitu kilichopendeka. Smirna inamaanisha kitu kinachonukia vizuri. Pergamos inamaanisha kitu kilichoinuka. Thyatira ni watu waliojitoa makafara. Sardi ni watu waliosalia, that which remaineth. Alafu Philadelphia ni upendo wa ndugu kwa ndugu, na Laodikia inamaanisha uvuguvugu, lukewarm, uvuguvugu. Kwa hivyo tukaona hayo makanisa yalikuwa yamepangana kuanzia mahali Yohana alikuwa kwenye kisiwa cha Patmos. Kanisa iliyokuwa karibu lilikuwa ni la Efeso, lililokuwa mbele yake Smirna, mbele yake Pergamo, mbele yake Thyatira, mbele yake Sardi, mbele yake Philadelphia, na mwisho kabisa huko Asia ilikuwa ni kanisa inaitwa Laodicea. Kwa hivyo vile yalikuwa yamepangana, ndio wanakuwa ukiyapokea unatuma kwa hayo makanisa saba. Vile yalikuwa yamepangana inaonyesha vile kanisa litapita tu kuanzia wakati Yesu alifufuka, alipokufa akafufuka mwaka wa 31 AD. Kanisa likawa sasa lazima lipitie hatua hizo zote saba. Jana tuliangalia kanisa kipindi cha kwanza, inaitwa kanisa kipindi cha Efeso. Efeso kipindi kitu kinachopendeka. Kanisa kipindi cha mitume kuanzia mwaka wa 31 AD wakati Yesu alikufa akazikwa na akafufuka akaenda mbinguni mpaka mwaka wa 100 AD. Mwaka wa 100 kufikia mwaka huo karibu wanafunzi wote walikuwa wamekufa, walikuwa wameuawa.
Hata Yohana aliyeandika kitabu hiki cha Ufunuo alikuwa ameuawa kuelekea mwaka wa 100 AD. Amen. Kwa hiyo ni kanisa kipindi cha mitume, na hili kanisa tukaona ni kanisa lilisifiwa. Ufunuo hiyo 2, mtumishi, si ndio? Fungu la pili.
Na nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya.
Yaani kanisa linasifiwa, halingechukuana na watu wabaya, lilikuwa safi, lilisimama na neno. Alafu
Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa waongo.
liliwajaribu waliojifanya mitume, likawaona ni waongo. Kama mmoja anaitwa Bar-Yesu, unamsoma kitabu cha Matendo 13:6. Yeye mwenyewe alitaka kujiunga kuzuia injili isiende, alitaka kuzuilia mitume asipeleke injili. Akina Paulo wakamkemea papo hapo, akawa kipofu. Amen. Na wakahubiria huyo mtu ambaye alikuwa wanazuia asihubiriwe. Kwa hivyo kanisa lisimama na neno, liliendelea likishinda na kushinda, na tukaona lilihubiri mpaka kufikia Wakolosai 1:23 inasema watu, injili ikawa imepenya ya Yesu kila sehemu, watu wamejua habari ya Yesu. Yaani kabla mwaka 100 AD, kabla Yerusalemu iangamizwe 70 AD, injili ilikuwa imeenda kila mahali, walikuwa wamejua habari ya Yesu. Inasemaje hiyo Wakolosai, mtumishi? Inasema hivi, walikuwa wamehubiri. Na sasa hebu fikiria wewe, kama hawa kufikia mwaka wa 70 AD, wakati Yerusalemu ilichomwa moto, injili ilikuwa imepenya kila mahali. Na wewe na mimi leo tumefanya nini? Hata hapa Kibera pekee hatujafanya chochote, tunang'ang'ana tu hapa, yaani hatujapenda popote, tunahubiriki tu hapa tu. Na hata hii Kibera hatujamaliza, ni hapa hapa. Na sasa hivi Mungu amesaidia, tumekaribia pale kidogo, pale tulienda na Isaba kidogo. Unaona? Sasa ukiendaenda huko juu Highlands, huko upande ya Olympic huko 42 huko, tuvuke hiyo ng'ambo twende huko hata hii ng'ambo hiyo Sunday Studio hii kwa waka kule chini Makina twende Toi. Mnaona hatujafanya chochote bwana. Huyu hadi watu wamejaajaa huko, unajua hapo unafikiria watu wamejaajaa huko bwana. Kisumu ndogo, unajua Kisumu ndogo wewe? Unajua. Unaona huko? Huko hatujaenda bwana. Yaani tunafaa tufanye kazi. Yaani hata sisi lazima tuwe na nia kama hiyo. Siku ingine tutaamka tulipuke, twende mbali hata hatujaionekana hata kujua, tuamue tulipuke twende kote tu. Tulipuke twende Olympic. Tunalipuka wakati mmoja. Twende mtumishi.
Mkidumu tu katika ile imani,
Toke doma kote katika ile imani.
hali mmewekwa juu ya msingi, mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mliyoisikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu.
Yaani injili iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu. Yaani Paulo alikuwa na uhakika injili ilikuwa imepenya kwa viumbe vyote vilivyokuwa chini ya mbingu. Kabla ya Yerusalemu ichomwe moto 70 AD, walikuwa wamemaliza hiyo kazi. Amen. Kwa hiyo mitume walifanya kazi. Na ndio maana tuliona walilinganishwa na muhuri, Ufunuo 6:2. Ndio walilinganishwa na muhuri wa kwanza. Muhuri wa kwanza katika Ufunuo 6 fungu la kwanza na pili, anatokea farasi mweupe. Kanisa kipindi cha mitume inasema hivi,
Nikaona natazama farasi mweupe.
anza moja.
Kisha nikaona hapo mwana kondoo alipofungua moja ya zile mihuri saba. Nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya ngurumo, njoo. Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta, akapewa taji, naye akatoka hali akishinda tena apate kushinda
Yaani kanisa kipindi cha kushinda na kushinda. Yaani muhuri wa kwanza ni sawa na kanisa kipindi cha kwanza cha Efeso. Yohana alikuwa amepanda ana nguo nyeupe, farasi mwenyewe pia ni mweupe. Kwa hivyo kila rangi pia ya farasi ina maana yake.
yake.
Kwa hivyo weupe inasimamia usafi, utakatifu. Kama vile tumeona Efeso, kitu kilichopendeka.
Anayepanda farasi anakuwa nyeupe, weupe, usafi, utakatifu. Ni kanisa ilikuwa limevikwa haki ya Kristo, liliendelea kushinda na uta. Uta unawekwa mshale, mshale ni wa kuchoma. Kanisa liendelea kushinda likiwa na mshale, lina uta, linachoma na kuchoma. Na tukaona Waebrania ile 12, kile kinachoma ni neno. Hebu tusome hiyo, jana tukusoma tulitaja tu.
Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena lachoma hata kuvigawanya nafsi na roho.
Kwa hivyo neno la Mungu ndio linachoma, kama vile mshale kazi yake ni kuchoma. Kwa hivyo kanisa kipindi cha mitume liliendelea kuchoma na kuchoma, likashinda likashinda. Lilichoma na nini? Neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Walisimama kwa kusema imeandikwa, na ndivyo wakashinda kwa njia hiyo. Kama vile hata sisi Ufunuo 12:11 lazima tushinde kwa neno. Hakuna vile mtu atashinda kwa hekaya, hapana. Hakuna vile mtu atashinda kwa tamaduni, ati nilikuta ama nafikiria ama ninaona, hapana. Kile kitafanya tushinde ni neno. Inasema
12:11.
Ufunuo 12:11.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Amina.
Amina.
Walishinda kwa vitu vingapi?
Viwili, damu ya mwana kondoo, neno la ushuhuda wao.
Kwa nini? Na neno. Walishinda kwa damu, kutegemea Yesu, na jambo la pili neno. Na ndio maana waliendelea kushinda na kushinda. Walitegemea Yesu, walikuwa na imani kwa Yesu. Na jambo la pili wakawa na neno, wakashinda. Kulikuwa na shida katika hilo kanisa pia. Hata kama unasikia wakati kanisa ilikuwa safi, kulikuwa pia na changamoto ndani pale. Kwa mfano, Ufunuo 2 fungu la 4. Hiyo hatukusema jana, tuseme hiyo tukienda mbele. Kanisa hilo la Efeso la mitume lilikuwa pia na shida. Kuna shida ilikuwa pale. Ni shida gani? Ufunuo 2:4.
Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu.
Angalia, linaambiwa hivi, nina neno juu yako ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Kwa hiyo lilifika wakati likaacha matendo ya kwanza.
Ya kwanza.
Jana tuliona matendo ya kwanza ilikuwa ni yapi? Ilikuwa linafanyaje? Ilikuwa na upendo, nasimama na neno, si ndio? Alafu ilikuwa inafanya nini tena? Ilikuwa inaenda kutembelea wagonjwa, linahubiri Injili. Uzito waliokuwa nayo ni wa kuokoa roho. Si tuliona jana? Mzigo mitume walikuwa nao ni wa kuhubiri, ni wa kuokoa roho, ni wa kuhakikisha injili imepenya kila mahali. Walikuwa wanatembelea wagonjwa, wajane na mayatima, wanajilinda na dunia pasipo mawaa. Sasa liliacha upendo wa kwanza kwa njia gani? Nani analisomea? Maana sasa simu yangu ndio hiyo itachukua. 58. Paragraph 1. Nisomea hapo. Pale mnalea unabii. Fungua bio naokoa muda sasa. Acts of Apostles 580 aya ya kwanza na ya pili. Ndio.
But after a time,
Baada ya muda,
the zeal of the believers began to wane,
angalia bidii na juhudi ile kanisa lilikuwa nalo. Anaongea kanisa la Efeso. Mjue tuko Efeso. Ilianza kuwa baridi.
and their love for God and for one another grew less.
Angalia shida yao ndio hiyo, likaacha upendo wa kwanza. Upendo gani? Nabii anasema vizuri, upendo wao kwa Mungu na kwa wao wenyewe ukaendelea kudidimia, yaani upendo ukapoa. Kwa hili kanisa tu la Efeso ndiye anasema umeacha upendo wa kwa upendo kwa Mungu pia ilikuwa limejitolea na kwa mandugu zao wao kwa wao ukaendelea kuwa baridi, ukapoa, alafu
Coldness crept into the church.
ubaridi ukaingia kanisani.
Some forgot the wonderful manner in which they had received the truth.
Watu wakasahau vile walikuwa wamepata ujumbe kwa njia ya furaha sana.
One by one, the old standard bearers fell at their post.
Wale walikuwa waanzilishi Mitume tumeona waliendelea kufa moja baada ya mwingine. Endelea.
Some of the younger workers who might have shared the burdens of these pioneers and thus have prepared for wise leadership had become weary of the oft repeated truth.
Angalia wale wachanga waliopokea injili wakajiunga na kanisa, wahubiri wakawa wanaendelea kuchoka na kweli ambazo zinakaa zikirudiwa rudi, wakawa wanataka nini?
Zikirudiwa rudiwa.
Endelea mtumishi.
In their desire for something novel
Wakawa wanataka kitu mzuri mpya ya kufurahisha, yes, ya kusisimua.
and startling,
Wanataka kitu mpya, wakaacha upendo wa kwanza. Waliacha upendo wa kwanza, wakaanza kutafuta injili mpya geni. Wamechoka na zile injili za kawaida, zile za zamani, ile walikuwa wamehubiriwa, ile ya kwanza. Wakawa hataki ile imani ya kwanza, wanataka imani nyingi. Wamechoka na hii mambo ya wanyama wanyama na masanamu na mapembe ndogo. Wamechoka na pembe ndogo, wamechoka kuongea mambo ya mama kahaba, wamechoka mambo ya hii vitu hii, wakawa wamechoka. Unaona hii, wakawa wamechoka. Kasema tunataka vitu mpya, tutaki mambo ya maunabii, hatutaki mambo ya afya, ati watu wanaongea mambo ya nyama, sijui maziwa, sijui nini. Hatutaki mambo ya kusema ati wanaume pekee ndio watakuwa wazee wa kanisa na mapasta. Hatutaki. Sisi wote tuko sawa. Si hata mimi naweza ongea, naweza ongea hata kuliko wao wanajifanyaga hapa. Wametuzoea sana. Unaona? Wanasema ndio, hakuna. Hata sisi tuna wamama wakasema hata sisi ni tunaweza kuwa mapasta. Hata sisi tunaweza kuwa wazee wa kanisa. Vijana wajaoa nao wakasema hata sisi tunaweza kuwa mapasta. Hata sisi tunaweza kuwa wazee wa makanisa. Kama vile imekuwa leo. Si lazima hata kama ni kwa ndoa. Vijana wanasema si lazima niwe mtu ameamini. Naweza oa tu akija siniongezea washiriki. Sasa uko nje ongeza. Kwani shida iko nini? Siko hiyo ni si nitamuoa tu, nitambadilisha. Hata kama na manyonge yake nitamuoa tu. Na mtu asiniambie kule nitaoa popote. Ndio watu wakachoka na hizi injili. Soma.
they attempted to introduce new phases of doctrine
Wakajaribu kuleta injili mpya, mfumo mpya, mafundisho mapya.
more pleasing to many minds,
Yale yanapendeza watu. Ndio watu leo wanataka rukia Yesu rukia chazi adokoro na kwa kapita kakapi apita kakape apita kakape. Watu wanataka vitu rahisi rahisi. Kuongea kwa lugha asieleweke, anapia kape kape. Ndio wanataka vitu kama hiyo, mafuta, kupaka watu mafuta nini na machuvi na vitambaa kuuzia watu. Unaona hii? Twende mtumishi.
but not in harmony with the fundamental principles of the gospel.
Unasikia? Lakini si kulingana na kanuni za misingi Mungu alikuwa ameweka.
Ameweka.
Ni zile ziko nje ya Biblia. Ndio hizi watu wameleta hata leo. Misalaba, misalaba. Watu wanataka misalaba. Hii tuonekane tumeokoka hata kama ni mtu wa laana. Wacha tuweke msalaba. Tutoe mbana yetu bendera ya malaika watatu. Tuweke msalaba. Wanataka vitu inawapendeza. Inavutia watu. Wacha tuhubiri family life. Wachana unabii, wachana na afya. Wacha tuweke vitu rahisi rahisi. Family life. Tufanyange family life kwa crusade 2 hours. Unabii hakuna. Sisi tunataka kitu rahisi na hatutaki hiyo Bible study nzito nzito. Sisi tunataka family life na sermonette. Biashara kwisha. Salama.
In their self-confidence and spiritual blindness, they failed to discern that these sophistries will cause many to question the experiences of the past.
Hey! Hawakujua kwa upofu wao wa kiroho utafanya wengi waanze kuuliza wapi mapito yetu ya zamani?
Zamani.
Wapi mapito yetu ya zamani? Wakaondoa watu kwa njia. Endelea.
And will thus lead to confusion and unbelief.
Na italeta kuchanganyikiwa na kutokuamini. Na ndivyo kanisa limekuwa sasa hivi.
Tuamini.
Watu wamekuwa kuamini sasa tena. Wanaamini nini wakati imekuwa kama watu wa Jumapili? Watu wamekuwa nasuka nywele mini skirt, wanawake wanavaa suruali ndefu. Watu wataamini neno gani? Utakatifu injili ni kama zile zile za kawaida tu. Inaleta confusion. Ndio hiyo inaitwa Babylon. Inaleta Babylon, meaning confusion na unbelief.
Isaya 1:21. Isaya 1:21. Hiyo ndio ilikuwa shida, na ndio maana Yesu akaliandikia kanisa. Ukiendelea hapo chini utasikia wengi walifuata hiyo uongo. Uendelee kusoma hicho kitabu. Inasema wengi, hiyo 5:8 paragraph 2. Inasema wengi walifuata huo uongo na ikawa hivyo. Ndio maana linaandikiwa hiyo maneno, likaambiwa umeacha upendo wa kwanza na uangalie ni wapi umeangukia ukatubu. La sivyo nitaondoa kinara chako. Inasemaje?
Mji huu uliokuwa mwaminifu umekuwaje kahaba?
Mji uliokuwa mwaminifu ukawa kahaba,
Yeye aliyejaa hukumu ya haki,
lilikuwa limejaa hukumu yake, haki ilikaa ndani yake, bali sasa ni wauaji wamejaa kwa kanisa lilikuwa takatifu, ni wauaji.
haki ilikaa ndani yake, bali sasa wauaji. Fedha yako imekuwa takataka.
Kila kitu imekuwa takataka sasa. Hata hospitali zimekuwa ni mifumo ya dunia, badala ya sanitarium kutibu kutumia simple remedies ya madawa ya kiasilia ambayo ni sanitarium. Leo watu wanataka makanisa limeiga mtindo wa dunia, mfumo wa masomo ni ya dunia, masomo ya dunia. Hata hospitali ni za dunia, linatibu kama dunia. Yaani imekuwa kahaba. Watu wanasikia tu kama ile corona wakati ilikuja, kanisa badala liwe na msimamo na mwelekeo, linakuwa mstari wa mbele kuambia watu wadungwe masindano. Yaani hata dunia ilikuwa inashangaa. Tunatazamia kanisa la Mungu litupatie mwelekeo, lakini baadaye kanisa la Sabato lipeane mwelekeo mzuri, badala yake ndio hata walikuwa mstari wa kwanza kufungisha makanisa wakisema watu wasiende, na usikanyage huko, hakuna kuabudu, hakuna kuabudu, ama ni wana na wako very strict. Wako mstari wa mbele kutii mamlaka za dunia katika mambo ya kidunia. Hiyo hivyo ndio kanisa ilifanyika, na ndio maana tumeona Ufunuo 2:4 na 5, Yesu akaliambia kwamba lakini na neno juu yako ya kwamba umeacha upendo wako wa kwanza.
Wa kwanza,
Basi kumbuka ni wapi ulikoangukia ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake usipotubu. Acha niwaambie mapema. Unajua nini? Analiambia litubu, lisipotubu ataondoa kina. Ataondoa kina. Ataondoa kina. Second message book 1 page 24. Najua kuna watu wanasikiza na wataangalia hii ujumbe kwa mbali sana. Tena watu wengi wanangojea ujumbe, najua. Mbali zaidi. Nje ya Kenya na kila mahali. Ndio nataka kuweka points zingine zito hapo ndani. Weka mtu wa Mungu. Book 1 page 204 na 205 pale. Wewe unafikiri mambo imekuja kanisani itabadilika? Ibadilike. Ni wewe uokoe nafsi yako. Mambo itakuwa mbaya zaidi. Ndio hiyo. Ndio hiyo. Nabii alionyeshwa halitatubu, halitabadilika. Sasa sio Efeso, ni ile ingine, lakini naunganisha. Soma mtumishi.
page 204, paragraph 1.
Answer the enemy of souls. Asserting supposition that a great reformation. Mtumishi. See 1 SM 204, the enemy of souls asserting the supposition that a great reformation would take place among Seventh-day Adventists. Wewe unajua hiyo bwana? Si tuende bwana. 1 SM 204, si uandike hivyo. Si usome.
Nasema hivi.
Yes.
The enemy of souls has sought to bring in the supposition that a great reformation was to take place among Seventh-day Adventists,
Adui wa mioyo ameazimia lazima mabadiliko makubwa yafanyike ndani ya kanisa la Waadventista wa Sabato.
and that this reformation will consist giving up the doctrines which stand as pillars of our faith
Na hiyo matengenezo adui wa mioyo atafanya ni kuondoa misingi ambayo imekuwa kanuni ya hili kanisa,
and engaging in a process of reorganization.
na apange kanisa la Waadventista wa Sabato upya.
Were this reformation to take place,
Wakati ya matengenezo yatatokea, matokeo yatakuwa ni haya:
what will be the result? The principles of truth that God in His wisdom has given to the remnant church will be discarded.
kanuni za ukweli ambazo Mungu ameweka kwa hili kanisa zitakataliwa.
Our religion
Ngoja polepole, hizo zitatupiliwa. Na hivyo ndivyo ilifanyika hata kanisa kipindi hicho. Kanuni za kweli ambazo Mungu ameweka zitakataliwa. Alafu
will be changed.
ibada yetu ibadilike. Na leo watu wamebadilisha ibada. La Alhamisi ya Sabato.
na kuruka na kucheza na kuimba na kadhalika. Endelea.
The fundamental principles that have sustained the work for the last 50 years will be accounted as error.
Misingi ambayo imeweka hili kanisa kwa zaidi ya miaka 50. Miaka 50 kipindi Ellen White aliishi. Roho ya unabii iliyoandikwa kipindi cha miaka 50 Mungu wakati wa Ellen White itaitwa ni uongo. Na hata leo watu wengi hawataki roho ya unabii, wanasema hatutaki mambo ya roho ya unabii. Twende.
A new organization will be established. Books of new order.
Mpangilio mpya utaletwa, mpangilio mpya. Na ndio maana unaona organization lazima iwe na jina na logo. Organization ya Mungu ni Seventh Day Adventist. Mbana yake ni malaika watatu. Hiyo ni 2SM 384. Lakini ikabadilishwa. Leo watu wanasema tunaitwa Adventist Church. Hawataki kuitwa hata Seventh Day. Ndio unaona hata mashule inaitwa Adventist School, Adventist College. Mnaelewa hiyo lugha? Sio Seventh Day Adventist School, sio Seventh Day Adventist College, Adventist School, Adventist College. Adventist Review. Hii magazine zitatolewa kila mwezi. Baadaye ile Seventh Day Adventist Review inaitwa Adventist Review. Unaona mambo haya? Yaani, alafu jina sio hiyo pekee, alafu tena mbana yetu ikaondolewa malaika watatu. Na ikaletewa msalaba. Kwa hivyo ukiona kanisa limeweka msalaba ujue ni lingi, hiyo ni kampuni nyingine, sio ile ya Mungu. Na ndio inaitwa sasa wameweka mbana. Kila organization lazima iwe na logo yake, na huwezi tumia logo ya wengine. Nabii alionyeshwa a new organization would be established kwa dini hii, na shetani atafanya, na hii alifanya kitambo, na ndio maana akaleta mbana logo ya msalaba, akaondoa bendera yetu ya malaika watatu, akaweka misalaba ya Roma ambao ni mtu wa laana. Na watu wanafikiri kwa kanisa la Mungu hawajui walitekwa kitambo na adui, the enemy of souls, adui wa mioyo. Ameuza kanisa liliuzwa kitambo na watu hawana habari, likauzwa kwa Ibilisi. Watu wanaotumia misalaba na roho ya misalaba, na ikaondoa vitu vingine kama endelea hapo kichini.
Books of new order will be written.
Vitabu vya mfumo mpya vitaandikwa. Ndio wakaanza vitabu vya malesoni ikiwa inawekwa misalaba hiyo, na hiyo malesoni ikaletwa. Vitabu kama Great Controversy, badala ya hiyo Great Controversy ikabadilishwa na wakaondoa vitu vingine ndani, waka condense, wakaita Great Hope. Sasa hata wewe Great Controversy inaweza kuwa Great Hope, pambano kuu linaweza kuwa tumaini kuu. Haiwezekani. Those are two different things. Hizo ni vitu mbili tofauti. Lakini sasa ikaitwa Great Hope, tumaini kuu badala ya pambano kuu, na wakatoa mambo mengi ili warahisishe ujumbe. Mambo yanaongea mambo ya upapa na nini, wakatoa, wakacondense, na wakawa wanauzia watu 100 100 rahisi rahisi, ili watu wasinunue Great Controversy, wanunue Great Hope, kitu condensed. Alafu
A system of intellectual philosophy will be introduced.
system ya intellectual philosophy, hiyo ni theolojia, intellectual philosophy, theolojia. Theolojia mpya ikaletwa, ikawa sasa unaajiriwa kama wewe ni pastor kulingana na theology vile umesoma. Utakuwa pastor kulingana na masomo yako, utakuwa kiongozi wa conference kulingana na masomo yako, utakuwa kiongozi wa station na union na division mpaka general conference kulingana na masomo. Sasa kile kinaangaliwa ni karata, sio mwito, sio mwito. Alafu
The founders of this system will go into the cities and do a wonderful work.
maajabu wataenda mijini wafanye maajabu. Ndio niliona kuna mwingine alienda hapa Githurai, walikuwa katika hizi zile 10 days of prayer pale Githurai. Unajua mchungaji alifanya nini? Aliangusha watu chini. Alikuwa anaombea hivi, kanisani na wasabato, anawaleta hivi, watu wakaita mtu wakaenda mbele, anawaombea akiwaangusha chini. Anakuombea na anahakikisha umeanguka chini. Anahakikisha umeanguka chini. Anahakikisha umeanguka chini. Anakusukuma hivi, anahakikisha umeanguka chini. Yaani niliangalia hivi nikaona tumeenda mbali. Na ni wale wachungaji mashuhuri watafanya maajabu. Yaani hiyo clip ilitembea hii dunia watu wakashangaa. Mpaka walijaribu kuiondoa haraka, maana ilileta shida pale. Watu wanasema hii ni sabato kweli? Hata wa sabato yenyewe hii ni nini? Pastor anakuambia anakusukuma mpaka uanguke chini.
Na kama uanguki chini, alafu yani ni nini sasa? Alafu
The Sabbath, of course, will be lightly regarded.
Sabato itapuuziwa. Ndio maana watu wanapika na Sabato. Alambela Sabato. Sabato itakuwa ni ya kawaida. Unasikia ni Sabato ni ya watoto. Sasa si ya Mungu tena, ni ya watoto. Amri ya nne inasema siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Sasa imekuwa si ya Mungu tena. Imekuwa ni, unasikia leo ni Sabato ya wamama, leo ni ya watoto, hiyo ingine ni ya vijana, hiyo ingine ni ya amo. Sasa Sabato si ya Mungu tena. Kwa hiyo ile inakuwa siku ya wamama, wanasema leo ni ya Women Ministry, maana waliondoa Dorcas. Dorcas iko kwa Biblia Matendo 9:36 na roho ya unabii, kitabu inaitwa Welfare Ministry ukurasa wa 141 inasema Dorcas Movement in the Church. Nabii Ellen White aliacha kwa kanisa lake kikundi cha wamama kinaitwa Dorcas na kazi yake kama vile iko kwa Biblia, lakini wakaondoa wakaleta Women Ministry. Ministry vitu za biashara ndio wanashughulikia manguo, kubadilisha nguo, kula chakula, chapati na micha, unaona, yaani na masafari na mapambo. Ministry la tu sio. Alafu hebu sikia sasa, hiyo kama Sabato inakuwa ni ya wamama ambao wanaitwa Women Ministry badala ya Dorcas Women Ministry, maana hiyo ni kampuni nyingine, hiyo si ya Mungu. Women Ministry ni kampuni nyingine, si ya Mungu. Sasa wanasema hivi, sikia, wanasema kama ni ya wanasema hivi kutoka asubuhi wale wanahudumu wanawake, maana leo ni Sabato ya wanawake. Wanasema, nisikia mwingine akisema kila mtu leo ni mwanamke. Sabato inakuwa lightly regarded. Yaani na wamama ndio watashinda kuhubiri siku yote hapo kutoka asubuhi mpaka jioni. Leo ni Sabato. Kama ni Sabato ya watoto, unasikia kila mtu unakuwa mtoto na ni watoto wa Sabato yote kutoka asubuhi. Hata mkiwa na wageni, aibu sana. Aibu sana. Wakiwa wamevaa makofia wanaume kwa kanisa na nini na vitu iko na misalaba hapa inaitwa sijui ni nini, Pathfinder hapa Adventurer na misalaba na nini na mabendera na misumaa na machengi na nini. Ati hiyo sasa watu wanasimama na bendera ya taifa. Ebo upanga ndani ya kanisa, ulimwengu kanisa. Soma hapo chini, kuna kitu naomba usome.
The Sabbath, of course, will be lightly regarded, and also the God who created it.
As also the God created it. Kama Mungu aliyeiumba, Mungu pia anapuuziwa. Alafu
Nothing will be allowed to stand in the way of this new movement.
rudia hiyo sentence.
Nothing will be allowed to stand in the way of this new movement.
Rudia tena.
Nothing will be allowed to stand in the way of this new movement.
Sasa urudie mara ya mwisho ukiangalia vizuri.
Nothing will be allowed to stand in the way of the new movement.
Umeona kuna kitu ilikuwa unaweka haiko. Umeona? Ukisikia nikisema rudia rudia rudia, hata Petro aliambiwa mara ya kwanza, Yesu unanipenda? Nakupenda. Ya pili unanipenda? Yesu alipomuuliza mara ya tatu, je, Petro unanipenda? Sasa Petro alitulia. Biblia inasema alitulia. Akajifikiria, kwa nini ameniuliza hivi? Biblia inasema mara ya tatu akahuzunika, akajifikiria, hakujibu haraka. Mara ya ngapi? Kwa hiyo ukisikia mimi nikwambia rudia, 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 labda nataka kusisitiza ama kuna kitu nasikia usomi vile imeandikwa. Sasa nafikiri umeelewa ya kwako sasa. Hakuna mahali imesema this. This ni wewe ulikuwa unaweka. Wa sasa iko. Nabii. Nabii.
Nothing will be allowed to stand in the way of the new movement.
Ndio hiyo. Hakuna kitu kitazuilia kusimama katika hiyo mfumo mpya. Kwa hivyo, unajua kwa nini nimesema hivyo? Ni kwa sababu ya hili kanisa vile tumeona pale. Ufunuo hiyo 2 aliambia kwamba angalia, usipotubu nitaondoa kinara cha. Sasa nataka nikulete wakati wetu ya kwamba kumbe haya mambo yaliyoonekana yatakuja. Roho ya unabii inasema hakuna kitu kitaizui na hakuna kitu kitaruhusiwa kisimame mbele ya mpangilio huo mpya. Ni wewe uokoe nafsi yako, tutaona tutakapokuwa tunaendelea. Ni wewe utatoka kwa hiyo uongo hiyo, kwa hiyo hiyo ujiunge kama kwa kanisa la Mungu kama hili ambalo alitumia hizo vitu, aliweka misalaba na nini, lakini ukiendelea huko Huko ukifikiri utabadilisha ukiwa huko, hakuna kitu utabadilisha, maana nabii alionyeshwa hakuna kitu kitazuiwa kisimame, kitaruhusiwa kisimame mbele ya hiyo mfumo mpya, maana unatoka huko juu General Conference, hautaruhusiwa usimame mbele yake. Ni wewe uamue ukoe nafsi yako, utoke kwenye hiyo mauongo na watu ambao wamekaa kwa hiyo uongo. Ukifikiri utabadilisha, utabadilisha. Testimonies for the Church. Pia asome kitabu hiki. Volume 8, page 197, paragraph 1. Ndio. Kwa hiyo ujue tukiongea hivi ninajumlisha mambo mengi, si ndio? Mnaona niko Efeso lakini sasa hivi kama naongea mambo ya Laodikia. Mnaona nimechanganya hiyo vitu, si ndio? Kwa sababu ya vile waliacha upendo wa kwanza na upendo wa kwanza wakataka new face of doctrine. Na hiyo imejirudia tena. Sijui kama umeelewa kile namaanisha. Kile kilitokea kimetokea tena. Maana tunapozungumzia saba, saba tulisikia ni ukamilifu. Yaani ukamilifu kumaanisha maana tuko kipindi cha kufunga historia ya dunia. Kwa hiyo hizo tabia zimekuwa huko kwenye makanisa na vipindi zile zingine zitajirudia kwa kanisa kipindi cha mwisho. Sijui mmeelewa kile nasema? Ndio maana unaona hata kama ni pointi moja nasisitiza usije ukaangalia ni wakati huo, uangalie hata wakati huu na tufanye nini. Amen. Inasemaje mtumishi?
The ministers of the popular churches
Wachungaji ama wahudumu wa makanisa makuu, wachungaji wa makanisa makuu
will not allow the truth to be presented to the people from their pulpits.
hawataruhusu ukweli uhubiriwe kwa watu kupitia kwa mimbari ama madhabahu zao. Hebu nielezee hilo kwanza kabla hujaendelea. Nabii alionyeshwa kipindi chetu tunaishi, wachungaji wa hayo makanisa makuu hawatakubali ukweli uhubiriwe washiriki. Wachungaji hawatazuia ukweli usihubiriwe washiriki kutoka kwa mimbari au madhabahu zao. Mtu aliye na ukweli hataruhusiwa kwa pulpit. Ni wangapi mmeelewa kile nasema? Walio na ukweli hawataruhusiwa kwa pulpit. Endelea.
The enemy leads them to resist the truth with bitterness and malice.
Adui ambao ni shetani atafanya wapinge ukweli. Kwa nini? Kwa ukali na hasira. Hawataki ukweli na hawataki unabii. Hatutaki watu wana unabii au wana unabii. Hatutaki watu wanaongea mambo ya misalaba. Watataka watapinga. Hatutaki mtu anaongea mambo ya afya, mambo ya nyama sijui nini. Au watu wasikubaliwe kwa pulpit. Endelea.
Falsehoods are manufactured.
Watabuni mauongo mengi. Bwana we.
Christ's experience with the Jewish rulers is repeated.
Unasikia? Kama vile viongozi wa Yahudi walifanyia Yesu, ndivyo hiyo historia hiyo lazima ijirudi. Kwa hivyo watumishi wa Yesu hawataruhusiwa. Hautakubaliwa useme ukweli. Hautakubaliwa uende kwa pulpit. Kwa hiyo makanisa ukienda huko uongee mambo ya misalaba na Women Ministry na Pathfinder na uongee mambo ya kuwakisha mishumaa na mache na bendera, useme hizo ni vitu ya Roma, utaitwa ushiriki. Uongee mambo ya health reform, kula na kunywa, naambiwa toka hapa. Uongee mwanamke asisuke nywele asivae suruali ndefu, toka hapa. Wewe ndio ushiriki. Turudi hapa mtumishi. Kanisa tumeelewa fungu hilo. Tumeelewa hilo fungu ambalo tumesoma, fungu la 4 na la 5. Tumeelewa fungu la 4 na la 5. Kanisa liliacha upendo wa kwanza kwa njia gani? Kwa njia ya kukubali injili mpya na likaleta mfumo mpya. Amen. Tofauti na ule ambao ulikuwa umewekwa. Kanisa lilipoendelea hivyo, ni kipindi hicho, ungeendelea pale akija tutasoma kwa sababu ya muda. Ni kipindi hicho Yohana alishikwa akapelekwa Patmos. Nabii anasema hiyo 581 paragraph 1 anasema ni wakati wa Yohana alishukuliwa, usisome, ndio wakati wa Yohana alipelekwa Patmos. Yaani nabii anasema wakati huduma ya Yohana ilihitajika tena sana sana kanisani, ndio Yohana akashikwa akapelekwa Patmos. Kanisa likabaki. Sijui kama mmenielewa. Kanisa lilikuwa hiyo hali, upendo umedidimia, mauongo yamejaa. Lilikuwa ndio linahitaji mtu wa kuonya, kuweka mambo sawa kabisa. Lakini Yohana akapata nini? Akapelekwa. Kanisa likaingia kipindi cha pili. Ufunuo 2:8.
Nasema nini mtumishi?
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai.
Ndio.
Naijua dhiki yako na umaskini wako,
Naijua dhiki, mateso. Kanisa likaingia kwa dhiki, kwa mateso. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini tajiri wa kiroho, wa imani.
lakini u tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani.
Ndio.
Usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Likaambiwa kipindi cha pili litakuwa na dhiki siku 10, litateswa siku 10. Lakini Yesu akaliambia uwe mwaminifu mpaka kufa, nitakupatia taji ya uzima. Maliza.
Yeye aliye na sikio na asikie, na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye hatapatikana na madhara ya mauti ya pili.
Amen. Kanisa likaingia kwa dhiki siku 10. Ndio huyo farasi Ufunuo. Twende mtumishi, Ufunuo 6 fungu la 3. Ndio huyo farasi wa pili ambao ni mwekundu. Farasi wa pili mwekundu. Twende farasi wa pili mtumishi. Ufunuo 6 fungu la 3.
Na alipoifungua muhuri ya pili,
Farasi muhuri wa kwanza farasi tumeona ni mweupe, kanisa la Efeso usafi, na mwenye kupanda alikuwa na nguo nyeupe na uta. Lakini alipofungua farasi wa pili,
nikamsikia yule mwenye uhai wa pili
alipofungua muhuri wa pili, akatokea mwenye uhai wa pili akisema nini?
akisema, njoo.
Njoo.
Akatoka farasi mwingine mwekundu sana,
Ndiye huyu farasi mwekundu. Kanisa likaingia dhiki, kumwaga damu, kuteswa, kuuawa. Ndio hiyo wa Smirna. Alafu
na yeye aliyepanda alipewa kuiondoa amani katika nchi,
alikuwa amepewa kuondoa amani, ndio huyu ako na upanga. Endelea.
ili watu wauane, naye akapewa upanga mkubwa.
Angalia. Kwa hivyo kanisa kipindi cha pili, aliyempanda anaondoa amani na ameshika upanga, na farasi ni mwekundu. Wekundu inasimamia kumwaga damu. Hiyo ni Isaya 63 kuanzia 1 mpaka 4, hatutasoma. Wekundu inasimamia kumwaga damu. Kanisa likawa kwa dhiki, ndio ile kipindi ya Smirna, likawa kwa dhiki siku 10. Ilitokea namna gani? Wakati tuliona Wakristo walikuwa na uwawa, walikuwa na uwawa moja, wanaamini wengi, wanaamini wengi, wakateswa, waliteswa na kanisa likaendelea kuwa. Hebu soma siku 10, maana yake ni nini? Ezekieli 4:6, soma hiyo fungu. Inasema siku moja katika unabii ni sawa na mwaka mmoja. Kwa hivyo siku 10 ni miaka 10. Ezekieli 4:6
Ezekieli
inasema hivi, 4:6 inasema ndio.
nasema tena, utakapozitimiza hizo, utalala kwa ubavu wako wa kuume, nawe utachukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja nimekuagiza.
Kwa hivyo katika unabii siku moja ni sawa na mwaka mmoja. Kwa hivyo siku 10 inamaanisha miaka 10. Kanisa likawa kwa mateso miaka 10, kipindi cha Smirna. Liliteswa na nani? Soma kitabu ambacho inaitwa Great Controversy. Soma Great Controversy kurasa wa 39 aya ya pili. Aya ya pili. Ya kwamba tangu wakati wa Paulo mateso yaliendelea. Kukatokea na mfalme mmoja Roma anaitwa Nero. Nero akaua akina Paulo. Nero aliendelea kuwa wanafunzi wa Yesu. Baadaye kukatokea mfalme mmoja katika Roma anaitwa Diocletian. Akaamua yeye atamaliza Ukristo duniani. Roma iliendelea kuua, iliendelea kutesa kanisa. Na wakati wa Paulo mateso ikachacha moto. Anasemaje katika roho ya unabii?
The history of the early church testified to the fulfillment of the Savior's word.
Yes.
The power of the earth and hell arrayed themselves against Christ in the person of his followers.
42, twende 42 paragraph 2. Ile mati anza paragraph 40 paragraph 1 inasemaje? Mtumishi. Persecution is started in the
40 paragraph 1.
Yes.
This persecution, beginning under Nero, about
Yes. Yalianza wakati wa Nero,
the time of the martyrdom of Paul,
wakati waliua Paulo,
continued with greater or less fury for centuries.
ikaendelea kwa muda.
Christians were falsely accused of the most dreadful crimes and declared to be the cause of great calamities.
Unaona, Wakristo walishutumiwa ndio wanaleta shida.
Wameleta majanga duniani, ikasema ni Wakristo. Roma ikasema wale wanaleta hii shida na majanga duniani ni Wakristo, kwa hivyo tuwaue tuwamalize. Ndio, achia tu hapo. Kwa hivyo watu wakateswa mateso miaka 10 kuanzia lini? Mwaka wa 303 AD mpaka 313 AD. Wakateswa na mfalme mmoja aliyetokea Roma anaitwa Diocletian. Diocletian akatokea Roma akasema hivi, sikia, Nero aliua, wengine waliua, wengine waliua, lakini mimi au wachache wa Kristo wamebaki, nitafyeka nimalize kabisa. Kwa hivyo kuanzia 303 AD mpaka 313 AD, hiyo ni miaka mingapi? Miaka 10. 303 to 313, kanisa likiteswa na Nero. Nero akasema Ukristo umebaki, hao Wakristo wachache wamebaki, nitaua nimalize kabisa. Yesu, Mathayo 10:28. Yesu alikuwa ameona hayo na alikuwa ameambia kanisa hivi, alikuwa amepatia kanisa nguvu na akalipatia tumaini, akaliambia lisiogope. Mathayo 10:28.
Msiwaogope wauao mwili,
Msiogope wale wataua mwili. Yesu alikuwa kanisa litafikia kipindi cha kuuawa, kuteswa. Aliwaonya akawatia nguvu, msiogope wale wataua mwili,
wasiweze kuiua na roho.
wasiweze kuwa na roho.
Afadhali mwogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu.
Yesu alikuwa ameambia kanisa, ogopeni Mungu, maana ndiye anaweza kuwa mwili na roho pia anatupa jehanamu, lakini shetani anaua mwili tu. Msiogope mtakapochinjwa. Walichinjwa. Hebu angalia, mtumishi soma Waebrania 10 fungu la 36. Waliteswa, yani waliuawa. Angalia, walikuwa wanatolewa wanyama wanawakula. Hii yote ni kazi ya Roma. Wakristo wengi maelfu wakauawa na Roma. Hebu soma
Waibrania
10:11-36
11:36.
inasemaje kwa haraka?
Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, na kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani.
Ndio. Ndio.
Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi.
Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, waliuawa kwa upanga,
Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao.
walikuwa ni watakatifu. Ndio,
Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi.
ndio.
Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao.
Biblia inasema walishuhudiwa kwa sababu ya imani. Kwa hivyo waliteswa kwa sababu ya imani, walisimamia imani ya kweli, wakateswa na Roma.
Imani.
Lakini angalia, unajua hii iko live ile unaiona, hadi Wakristo ndio hawa simba wanaachiliwa, wanakula hao wote, na hiyo ni ukweli. Hii video inatembea, wanakula wote. Roma ilikuwa inakaa huko. Ukisoma ile kitabu tumesoma Great Controversy ukurasa wa 40, inasema ilikuwa Roma inasherekea kuuawa kwa Kristo, wakichoma moto kama huyu, wakiwekwa kama huyu wanamchoma moto. Hii ni ukweli, walifanya hivyo. Hawa wakiachiwa simba akule, wengine roho ya unabii inasema walikuwa wanavikwa ngozi ya kondoo ya mbuzi, wanavikwa ngozi za wanyama, unawekwa ngozi ya mnyama alafu unatupwa kwa wanyama, wanyama wanakulalua. Mnanielewa? Na hiyo ndio walikuwa wanasherehekea. Roma inasherehekea, wanaachwa jela, wanakufa njaa, wanasulubishwa misalabani, wanateswa, wanauawa. Wakristo wakateswa sana. Lakini sikia, walikuwa wanaua Wakristo moja kupitia kwa ile injili walikuwa wamehubiri na maisha waliishi, na hata ushuhuda walitoa, hata wakiwa wanachomwa, watu wengi wakakuwa Wakristo. Amen. Kwa hivyo Roma ikaona inapigana vita ambayo imeshindwa. Waebrania 10:32. Soma. Wanaua moja, wanaamini wengi. Na Wakristo wakapendana, wakapendana wao kwa wao, wakatembeleana kipindi cha mateso. Angalia, walikuwa na imani moja. Watu wa imani moja lazima tutembeleane. Watu wa imani moja lazima tupendane. Watu wa imani moja lazima tusaidiane. Amen. Biblia inasema imani yao walikuwa karibu na Mungu na kukaribiana wao kwa wao. Soma Biblia.
Lakini zikumbukeni siku za kwanza ambazo mlipokwisha kutiwa nuru, mlistahimili mashindano makubwa ya maumivu,
Ndio. Tuendelee mpaka 34.
pindi mlipotwezwa kwa mashutumu na dhiki,
Walishutumiwa kama vile wewe unabii imesema, walishutumiwa ndio wanaleta dhiki na shida duniani.
na pindi mliposhirikiana na wale waliotendwa hayo.
Angalia, Wakristo wakashirikiana, walipendana, waliombeana, walisaidiana, walitembeleana. Amen. Lazima uwe hiyo tabia ionekane kati ya watu wa Mungu, wenye imani moja. Twende.
Maana mliwaonea huruma wale waliokuwa katika vifungo,
Walikuwa na hurumia hata wenzao waliokuwa nafungwa jela. Alafu
tena mkakubali kwa furaha kunyang'anywa mali zenu,
walikubali kwa furaha hata kunyang'anywa mali zao. Biblia inasema walikubali kwa furaha kunyang'anywa mali zao. Mali zao zilienda, wakaenda kuishi milimani, mapangoni na misituni. Tumesomewa pale kwa Waebrania 11:38. Walienda nyikani, walinyang'anywa mali, kama vile karibuni Marekani na dunia nzima inakuja kupitisha alama ya mnyama, na ni mali ya watu wa Mungu itachukuliwa tena, wale watakataa alama ya mnyama. Kwa hiyo watu wa Mungu walinyang'anywa mali zao, wakaenda mafichoni. Tumesomewa Ibrania 11:34, nyikani, msituni na mapangoni. Kwa hiyo lazima ujue hata hii mali ya dunia itaenda. Eli wewe na mimi saa hii tuwekeze kwa Yesu. Amen. Tuweke hazina mbinguni, mahali mwizi ama nondo na kutu iwezi kuingia kuharibu. Maana mahali hazina yako itakuwa na yangu, ndipo moyo wako utakuwa. Amina. Hebu soma mtu wa Mungu, umefika wapi? Ndio.
mkijua kwamba nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo.
Oh, hebu sikia. Mkijua ya kuwa nafsini mwenu mna mali iliyo njema zaidi idumuyo. Ndio maana ile Ufunuo 2, rudia mstari ule ulisomwa 9 ilisema, najua dhiki yako na umaskini wako, lakini wewe ni tajiri. Hebu ona vile zinaoana. Hebu soma.
Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri
Ni tajiri wa nini? Tajiri wa imani, tajiri wa kiroho.
wa imani.
Hiyo ndio utajiri wa maana. Yaani walikuwa kwenye dhiki, mateso, walinyang'anywa mali, kila kitu, lakini Yesu anasema najua ni tajiri. Wewe una dhiki na umaskini, lakini tajiri wa mali za dunia. Watu wa Mungu, nabii anasema hawakuwa na hii mali ya dunia mingi. Hakuna. Walikuwa tunaonekana tu mtu maskini maskini. Lakini kitu walikuwa nacho kilikuwa kinastua dunia. Nabii anasema mavazi yao very simple. Hebu sikieni sasa. Mavazi yao, tabia yao, kuongea kwao, ni watu walikuwa wamejitolea kwa Mungu. Walikuwa na upendo kwa Mungu na upendo kwao wao kwa wao. Amen. Hiyo ndio ilistua dunia. Walisimama na hiyo ndio tunafaa kuwa nayo mpaka sasa. Nabii anasema kwenye Great Controversy kurasa 42 hapo, 41, 42, anasema hiyo ndio ilistua their deportment. Alikuwa ni watu walikuwa hawana vyeo, hawana nyadhifa kubwa, ni watu walikuwa hawana mali za dunia, lakini maisha yao vile waliishi, mavazi yao peke yake ilikuwa ni kemeo. Na anasema kama vile unaona hii picha hapa nimeruka, anasema ni kama vile Kaini, anasema dunia iliwachukia kwa nini? Nabii anasema kwenye hiyo pambano kuu, kama vile Kaini alichukia ndugu yake Habili akamua, ndivyo waovu walichukia wenye haki. Kwa nini? Kwa sababu huyu alikuwa mwaminifu, mpole na ametii Mungu. Sasa mwenzake akamchukia, maana yeye alifanya kivyake, alikataa kutoa damu imwagike. Alileta viti ya shambani Kaini, Mungu akakataa. Alikataa mpango wa Mungu. Anasema hii ndio roho ilikuwa na hii roho itakuwa milele. Watu ambao kanisani wanakataa kubadilika, kuwa na tabia ya Kristo ya upole na unyenyekevu na kutii neno la Mungu, au wenzao watawachukia. Wanaanza kusema anajifanya, anajifanyanga, sijui nini, na hao ndio watakuwa maadui wakubwa. Nabii anasema, sio nabii, Biblia tunapenda kumaliza Waebrania, mtumishi soma kitabu ambacho ni cha Mathayo 10:36. Adui wa mtu ni wale wa nyumbani. Lazima ndugu yangu tuangalie mambo ikawa hivyo kwa kanisa. Kanisa likapitia mateso, lakini alikuwa na uawa moja, wanaamini wengi. Sasa kuanzia kesho Mungu akijalia, ni nini kilifanyika? Soma hiyo.
Adui na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Watu wasipobadilika, adui wa mtu ni wa nyumbani, watatoka hapo hapo kanisani. Wale wanakataa injili na kuishi kulingana na neno la Mungu, wale wameacha misingi ya kweli ya Biblia, hao ndio watakuwa maadui zetu. We have more to fear from within than from without. Nabii anasema tuogope sana ndani kuliko hii nje. Maadui hapa, wale wanakataa kuishi kulingana na ukweli wa neno la Mungu, wao ndio watakuwa saliti wakubwa kama Kaini alivyomfanya Habili. Naomba Mungu anisaidie na kusaidie, tuamue tusimame na kweli za neno la Mungu, Kwa vyovyote vile tuishie, tutangaze, na Mungu atubariki sana. Amen. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ya faraja ambazo umetupatia asubuhi ya leo. Kanisa lako lilifikia kipindi cha pili cha mateso cha Smirna, kuuawa, kuteswa. Diocletian akaapa kumaliza Ukristo duniani. Wengi wakauawa, wakanyang'anywa mali zao, wakateswa, lakini wakafa kwa imani. Wengi walipoona imani na ujasiri wa wanafunzi wake walipokuwa wanateswa, wengi wakaendelea kuwa Wakristo. Ukristo ukaendelea kusambaa, Ukristo ukaendelea kuongezeka. Ninashukuru Mungu kwa sababu ya hiyo. Tusaidie na sisi tukusimamie. Haijalishi changamoto ambazo tutapitia ama tunapitia, tusaidie tu aminifu kwako na kwa neno lako. Haijalishi vile watu watatukejeli, watu watatuita majina ya kutupandikiza, wakituita sijui maoffshoot, sijui nani. Na hayo majina hata Yesu aliitwa offshoot. Na wote waliokuwa naamini Yesu walikuwa wanatolewa kanisani, wanatengwa na kanisa. Huo unabii umesema utajirudia tena. Tusaidie tusimame na ukweli wa neno lako, na wewe utakuwa pamoja nasi. Asante kwa sababu ya kanisa lako hili na wote ambao wanasikia series, na asante kwa sababu ya makambi haya. Endelea kuyabariki na kuyaneemesha kupitia Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Amina.